Bismillahi rahmani rahim. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah, tukiwa Kanyosha Ngega katika uwanja wa Waislamu, kina mama wa AFEMEKA tayari wameanzilisha jengo kama hili kama gisi mnavyolishuhudia, masha Allah. Huyu ni uwanja ambao una malengo mazuri sana. Malengo yake ni nini? Ni kuweka dispensaire au clinic ya wakina mama wa Kiislamu. Alhamdulillah rabbil alamin, tayari ndugu yangu Muislamu, tunakubashiria kheri, tayari tushaweka fondation kama gisi mnavyoona kwenye video yetu. Alhamdulillah, tunaomba juhudi zetu au juhudi zako popote ulipo, karibu, unakaribishwa kuchangia chochote ambacho Allah atakuwa amekuwezesha. Itapendeza sana tukiweza kuimarisha na tukiwa pamoja, mimi na wewe tukashikamana, wakina mama kwa waume duniani tukashikamana, tutafika mbali. Unakaribishwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni Al Huda TV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Sasa basi, unaweza ukashiriki kuweza kuchangia na kuweza kuitimiza ndoto ya Waislamu kuweza kuijenga hospitali ya Kiislamu Burundi, Association des Femmes Musulmanes de Kanyosha. Waliokuwa Tanzania, namba hizo za M-Pesa unaweza ukashiriki na kuweza kuituma sadaka yako, na moja kwa moja itakuwa imefika na kuwa miongoni mwa watu ambao waliweza kuchangia katika hospitali ya Kiislamu Burundi. Kwa nambari ya akaunti benki Burundi kupitia Bancobu, nambari hizo hapo unazoziona, Association des Femmes Musulmanes de Kanyosha. Kwa maelezo zaidi wasiliana na kiongozi Hajat Anifa anayepatikana Kanyosha kwa nambari hizi za WhatsApp, alama ya kujumlisha 257 79 926 076. Hizi ni namba zake za WhatsApp, kiongozi na msimamizi wa shirika hii, na nia na ndoto lao ni kuweza kuijenga hospitali ya Kiislamu Burundi.
Al Huda, mwongozo wa jamii.